Kuna kitu kimoja kidogo kinashangaza. Ili kwamba tuweze kupata usiku na mchana, dunia inatakiwa izunguke, jua libaki hapa, dunia izunguke, upande huu kuwe giza, alafu hao wengine wapate mwanga. Ina maana dunia inatakiwa izunguke ili kwamba tuweze kupata usiku na mchana. Biblia inasema kwamba kuna mtu alisimamisha jua akaenda vitani. Sasa kitu kimoja tuulizane, ikiwa dunia inazunguka ili kwamba tuweze kupata usiku ndani ya masaa 24 usiku na mchana, ina maana dunia inazunguka kwa kasi kubwa sana. Kasi hiyo inaweza ikapelekea kuwe na upepo mkubwa sana, upepo ambao hakuna ndege inaweza ikahimili angani. Ina maana kwamba angani hakukutakiwa kuwe kuna paa ndege wala chochote, kwa sababu ingekuwa inapelekwa na upepo. Kwa maana dunia ni kubwa sana, masaa 24 ni madogo sana kufanya tupate usiku na mchana. Upepo huo hakuna kitu ambacho kingeweza kuhimili, kwa maana kwa sekunde moja, ina maana dunia inazunguka zaidi ya makilomita 50,000 kwenda Malaki huko. Na hisi kuna kitu kimoja kiko sawa, kuna kimoja kiko sawa, dunia inazunguka au upepo haupo, na upepo tunaushuhudia upo. Na ikiwa dunia izunguki, usiku na mchana tunaupataje? Na Biblia inasema alisimamisha jua. Okay, ndio hivyo tu.